Wewe na Alice kwangu, yani wewe nakuona kama Alice, yani wewe ni Alice mtupu yani.
Really?
Kweli kabisa.
Kwa hiyo unataka kuniambia nina vitu ambavyo ulikuwa unavifurahia kwa Alice?
Yani una kila kitu. Ya, yani mpaka kuna wakati natamani, yani unajua nakuwa natamani kama ya,
Unatamani nini?
Baba, hiyo sio kweli. Hizo ni fitna za hao kina Ronald ambao unaita ni watoto wako. Wengine kwenye kampuni unawapandisha vyeo, lakini mimi mwanao wa kumzaa unanitafutia kizee cha kunioa.
yani tatizo unajua ni mke wa mtu.
No. Umeona vidole vyangu?
Yes.
Unaona pete?
No.
So that means I'm single.
Ina maana umeachana na jamaa?
Yep. Ehe, niambie. Ulikuwa unataka kuniambia nini?
Unajua Rita, sidhani kama mwanaume mwenye akili anaweza kukudanganya msichana kama wewe. Yaani Rita, you are so beautiful. Na ninakupenda. I love you. I love you. Really. Rita.
Baba, siku ukisikia nimekunywa sumu usishangae.
Sasa unazungumzia mambo ya kunywa sumu. Nani kakuzuia? Nani kakuzuia? Kunywa kama unataka, kunywa. Unafikiri tutashindwa sisi kugharimia mazishi yako? Hebu niachie, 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 niachie.
Pole na
Hebu niache na wewe, toka hapa.
Kwa nini unanisaliti wakati mimi sijakusaliti?
Shenzi mkubwa wewe.
Usinitukane Ronald.
Funga mdomo wako kahaba wewe. Sasa nisikilize kwa makini. Huyo alioniwekea love bite huyo, nitamwambia aniwekee love bite mpaka kwenye paji langu la uso.
Can I come in? Siku nikimpata huyo ninayefananishwa naye, I swear utalia kama mtoto mdogo. Lakini sijui. Narudia tena, sijui Ronald kama nitaweza kukusamehe kwa haya unayonifanyia.
Yaani sijui huyu mzee anatuchukuliaje kama takataka vile. Eh? Sijui kina Ronald wamemfanyia nini huyu mzee.
Yaani bora wewe Naomi, maana mimi na hali mbaya sana.
Wote tuna hali mbaya hapa.
Naomi, hauwezi ukafananisha na mimi. Kwanza mimi sio mtoto mzee, lakini kama ulivyomsikia alivyosema, manake muda wote anaweza kaniondoa hapa, na hilo swala lipo kwenye akili yake.
Sasa tufanyeje Adrian?
Mimi naona bora tuoane, kwa sababu tunaweza tukawa kitu kimoja.
Adrian bwana. Sasa masuala ya kuoana mimi na wewe na ambacho tunachokifanya sasa hivi kinahusiana nini?
Naomi, unajua tukioana tunaweza tukawa tuna umoja na tukapambana kwa pamoja.
Kwa hiyo sasa hivi hatuko pamoja.
Nakupenda sana Alice wangu. Baby.
Sio Alice, ni Rita.
Oh, sorry. Sorry baby. Nakupenda sana Rita. Vipi? Mbona kama umechukia?
It's okay, I understand.
I'm sorry. You are so sweet, my love.
Thank you, baby. Just like you.
Thank you.
Nani?
Na atakuwa majirani. Yeah. Ngoja niangalie sasa. Okay.
Tupo pamoja, lakini kama unavyojua ndoa inakuwa ni zaidi, tunakuwa pamoja zaidi. Nadhani unanielewa.
Adrian, mimi na wewe hatuwezi kuoana kamwe. Umenisikia? Wewe ni kaka yangu.
Naomi.
Huyu ni rafiki yangu tulisoma naye chuo. Sijekana hata kunipa dili la hela. Ngoja nipokelee kwanza. Hello. Hey, Asnati. Mambo. Habari za siku? Ah, wapi ndugu yangu, maisha magumu tu hapa. Wakishua wapi ndugu yangu, maisha magumu kinoma. Niambie. Ehe. Taarifa gani hizo?
Kwa hiyo Lecture Mapusa na Lecture Madigo wamesimamishwa kazi na wamefunguliwa kesi. Issue ndo kama hivyo. Kuna wanafunzi waliapia ikaonekana walifelishwa kwa makusudi. Pale chuoni kuanzia wale waliomaliza mbele yetu mpaka sisi tunaruhusiwa kwenda kuhakiki mitihani ya kozi zao. Kama umefelishwa unarekebishiwa.
Pole, nimepata barua yako.
Asante sana.
Sasa twende chumbani tukae ili tuongee. Nataka tuongee sehemu ambayo ina utulivu ili tuelewane.
Karibu tu tukae hapo. Unajua kule chumbani nimepuliza nani dawa ya mbu. Kwa
John, kweli unapuliza dawa ya mbu chumbani? Na hii hali yako sasa ya mapafu itakuwaje?
Si ndio utazidisha ugonjwa?
Sasa nitafanyaje wakati mimi ndo niko naishi mwenyewe?
Yaani uko chumbani, naomba usikanyage. Usiende mpaka nitakapoenda kukagua, nione kama ile dawa imeisha, ndio nije kukwambia uingie.
Lakini kule natumia ile nani barakoa. Kwa hiyo yani inakuwa madhara hamna.
Mimi nitapakagua. Madokta wamekwambiaje?
Ni kama tu vile ambavyo nilikuwa nimeelezea.
Sasa ilikuwaje mpaka ukaenda kupima sasa? Ulikuwa unajisikiaje?
Yani sijui nielezeje hii. Unajua kuna kipindi nilikuwa na shida fulani hivi, yani nikikaa hivi, yani kwa mfano kama niko nafanya hata shughuli za kawaida, yani unakuta mapafu yale kuna muda kama yanauma. Sasa ile hali kwanza, mara ya kwanza nikawa kama naipuuza. Baadaye nikaanza kusikia kama yani unaweza kukuta kuna muda unachoka, yani unakuta kitu kidogo unahema, yani unaona kabisa kama unakuwa kama unatumia nguvu. Kwa hiyo nikasema tu ile kikawaida, yani haikuwa kwamba najua hilo tatizo litakuwa kubwa. Nikasema tu ngoja nifanye ni check.
Pole. Sasa kuhusu matibabu wamesemaje?
Namkumbuka Abdul alikuwa ana maneno mengi hivi.
Yule yule nimeambiwa kacheki akakuta amefaulu.
We, usiniambie.
Ndio hivyo besti, nimesema nikusanue. Mimi kesho naenda kuangalia mitihani yangu, maana hata nilivyofelifeli kozi za wale walimu sielewi kwa kweli.
Shosti, tutakutana kesho asubuhi. Mimi mwenyewe siamini mpaka leo nimefelifeli vipi.
Basi kesho shoga yangu.
Adrian, kama habari ndo hivi, basi nina uhakika kwa 100% nimefaulu na kwenda kumsurprise Mr. Andrew kwa kiwango kikubwa mno.
Yani Alice, hili ni jambo la ambalo nataka uniombee sana yani, kwa sababu kuna namna ambavyo nimeelekezwa ya kuendelea na matibabu, lakini Mungu anahitajika.
Pole John. Mimi nitakuombea sawa? Yaani jamani mpaka nimekuonea huruma.
Yani Alice, nahitaji sana maombi sana.
Usijali, mimi nitakuombea. Basi wewe kaa hapo, kaa hapo utulie, ngoja niangalie chumbani kama dawa ya mbu imeisha, alafu nitakuja kukuita.
Nani baby, sikia nikwambie.
Laiti ungelijua kinachoendelea kati yangu mimi na Naomi, ungejiona ni mwanaume mpumbavu sana. Lakini mimi naamini ipo siku ukweli utajulikana. Lakini sijui, narudia tena, sijui Ronald kama nitaweza kukusamehe kwa haya unayonifanyia.
Yaani kule chumbani hata utapata sasa shida wewe kwa sababu ngoja ngoja
Tatizo lako yani ni ubishi. We tulia, nakuja sasa hivi.
Alice. Dawa hata kwako wewe inakuletea madhara baby.
Udugu huyu kaka ukatugea lifti toka kule kwenye ngoma. Eh? Hii yote kwa ajili ya Sikuzani. Kwani mwenzetu ana nini? Sijui anatama kismati gani. Ana bahati ya kupata mabwana.
We, simfanya kama unaona shogangu. Kwanza huyu kaka anaonekana pia shogangu hela pale anazo. We, unajua shemeji hana baya. Unajua shemeji akifa ozi, dhambi zake zote nazibeba mimi udugu wangu. Fanya kama unaona.
Wewe unamuona tango zake.
John.
Eh.
Imeisha.
Ah, imeisha.
Kwa hiyo siku unamaanisha kuwa umeolewa?
Mimi nimeolewa.
Mbona kama unanidanganya?
Mimi siwezi kudanganya. Kweli mimi nimeolewa na naishi na mwanaume ndani.
Sikuamini.
Kama uniamini basi.
Unataka kuniambia kwamba mimi nafasi yangu kwako haitokuwa?
Nafasi ipi tena?
Nataka kuwa na wewe.
Hili ndio chimbo langu la kazi. Unanielewa eh?
Ndio.
Sasa naomba uwe msiri, usije ukaniharibia shughuli.
Amemsiri.
Ndio linalotupa jeuri mjini, tutapata hela za matumizi.
Sawa sawa. Sawa. Mimi nitagandisha.
Ndio ufanye hivyo, usije karibu kazi hapa.
Sawa mke wangu.
Kina Kimeta mpaka saizi wako wapi? Maana nimeongea nao wanasema wako karibu, mbona hawafiki? Nimechoka sasa, nataka tukapumzike bwana, maana mimbu inatuuma tu hapa.
Hata mimi mwenyewe nimechoka. Pole baby.
Asante, pole na wewe mume wangu.
Asante.
Hivi uliniambia unaitwa nani vile?
Wananiita Michael, lakini wengi wao wengi wanapenda kuniita Wakisho.
Mimi nilijua we mpole. Kumbe unaongea hivi.
Mbona mimi ni mpole tu, alafu pole fulani hivi kama sungula sungula, unajua?
Alikwambia sungula mpole nani?
Asa unacheka nini? Yaani
Sura yako inachekesha.
Sasa sikiliza. Kama sura yangu inachekesha, wewe cheka, ukimaliza utaniambia.
Mwanzo unaniambia unafanya kazi benki eh?
Yeah, nipo kitengo cha pesa. Money.
Sema nini mwanangu? Hebu nisikilize bwana. Mimi mwanangu bibi mkubwa wako simuelewi wala nini yani. Hii mali mwanangu tungekuwa tunampelekea kidongo hii. Na sasa hivi kashatoka jela mwanangu ananunua mali za wizi winji winji yani. Tusingekosa laki hapa. Sio kwa huyo bibi lako hilo.
Wewe. Unamuita bibi? Wewe unamuita bibi yule? Bibi baby au umekosea spelling?
Bibi bwana.
Wewe ana unamuita bibi? Tutakuja kusumbuana hapa.
Michael, kama kweli unanipenda basi nipende kwa kweli. Sawa?
Michael, mimi naenda ndani.
Yes.
Tutawasiliana basi.
Poa.
Bye.
Bye.
Umetoka wapi? Naongea na wewe Rita, umetoka wapi saa hizi?
Hivi kumbe unaongea na mimi?
Kwa mimi naongea na nani hapa? Naongea na haya makochi ambayo nilokalia ama nini?
Ah, no, shida sio hiyo. Yaani shida ni kwamba unaniuliza hilo swali wewe kama nani?
Mimi nakuuliza swali kama mumeo ambaye nilokuoa.
Bro, ukitaka huu mwaka tukuzike mapema, eka kwenye akili yako kwamba mimi ni mkeo, au anza kunifuatilia sio nimetoka wapi, sio nimeenda wapi. Bro, utoboi.
Unasemaje Rita?
Nakwambia, yani sasa hivi ukitaka uenjoy maisha na urelax, yani tutaishi humu ndani kama wale masela yani. Yani zile za, oe mwanangu vipi? Nishaivisha dongo, toa mboga basi, eh? Oe mwanangu vipi? Ndo nisharudi magetoni za hivyo. Yani tukiishi hivyo, mbona fresh mwanangu? Yani utaenjoy. Ukinifuatilia, Rita umetoka wapi? Sijui unaenda wapi, umerudi wapi? Kama nilivyokuambia, utoboi. Fresh basi mwanangu, mimi niko ndichi ndani. Au unasemaje? Oi, oi, oi. Fresh? Ngegwara. Nipe tano. Oi, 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 oi. Oi mwanangu. Basi fresh.
Rita. Au kalewa? Huyu kalewa?